RSM Media. Tuko hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza na aliyekuwa rais wa chama cha walimu Tanzania ambao kupitia mkutano mkuu ameweza kuidhinishwa na wajumbe rasmi kurudishwa katika nafasi yake ya kuwa rais. Nasi moja kwa moja tunataka tuzungumze naye kuhusu mawili matatu. Kwanza, shauku yake ameipokea vipi kutokana na mapenzi makubwa ambayo ameweza kuyapokea kutoka kwa wajumbe wa mkutano mkuu. Habari yako na nakusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Za kazi.
Nzuri kabisa. Tunataka kufahamu tu kwanza umepokeaje kile ambacho wajumbe hii leo wamekifanya?
Asante sana. Kimsingi nimefurahi sana na nimeona hakika wajumbe wa mkutano mkuu walikuwa wameumizwa na kitendo cha mimi kutoka nje ya nafasi yangu kwa uonevu. Nimeamini kabisa kwamba wajumbe waliumizwa na tendo hilo, lakini nimefurahi sana kwa sababu mapokezi walionionyesha yalikuwa makubwa sana. Ninawashukuru sana wajumbe wa mkutano mkuu, lakini pia na walimu wote wa Tanzania kwa kuwa ni wengi sana ambao walikuwa wanaumizwa kwa mimi kukaa nje ya utaratibu.
Labda pengine mapokezi yale na shangwe zinakupa taswira gani katika nafasi yako sasa ambayo unakwenda kuitumikia ambayo ulikuwa nayo?
Asante sana. Kimsingi ukiona watu wanafurahia kurudi kwako, maana yake yako mambo mazuri ambao waliyafurahia wakati ukiyafanya. Lakini sasa kwa sababu nimerudi, ninahisi nina deni kubwa sana ambalo natakiwa nilifanye ili waendelee kuamini uwepo wangu katika nafasi.
Labda pengine tungependa kujua, labda ulizungumza mwanzoni wakati unaambiwa ujieleze na ukasema kwamba wewe si muumini wa makundi, wewe sio muumini wa ubinafsi na kutanguliza matamanio binafsi. Kwanza, nini ambacho nakiahidi kwa walimu na Watanzania kwa ujumla katika nafasi ambayo umerejea kwa mara nyingine?
Asante sana. Kwanza kimsingi mimi ni kiongozi ambaye nimekuwa mzoefu katika Chama cha Walimu Tanzania, na kwa sababu nimekuwa mzoefu siwezi kuendekeza makundi kwa sababu najua madhara ya makundi katika taasisi kubwa kama hii. Mimi nitakachokifanya kwanza ni kuhakikisha kwamba naunganisha walimu, naunganisha viongozi, lakini kutoa semina mbalimbali, kwa sababu matukio haya yanayojitokeza kuchukuliana hatua za bila utaratibu, nafikiri ni kwa sababu ya kutokuwa na uzoefu wa kutosha katika uongozi. Tukio lililofanyika la mimi kutolewa nje ya utaratibu ilikuwa ni kuvunja kanuni na taratibu. Lakini kwa sababu niliona kwamba kiongozi hutaki kupayuka, na ndio maana sikuingia kwenye vyombo vya habari, lakini nataka niwahakikishie Watanzania kwamba tukio la mimi kutoka katika nafasi yangu lilikuwa la uonevu, lakini mkutano mkuu ambao ni mamlaka yangu ya kuchaguliwa umeona leo hakika kwamba nilionewa na umekiri wazi, na hakika wamenirejesha kwenye kiti changu, na niwaahidi tu walimu wote wa Tanzania na Watanzania wote kwa ujumla kwamba niko tayari kuendelea kufanya kazi vizuri, na zile changamoto za walimu zote tutazitatua kwa kufuata utaratibu.
Labda la mwisho sasa, ni kipi ambacho nakwenda kuanza nacho? Wakati wajumbe anaongea kubwa alikuwa anazungumza makando kando na kitu kingine.
Kimsingi yako mambo mengi ambayo nikiingia ofisini rasmi nitaangalia ni jambo gani la msingi la kwanza nalo. Kwa kuwa sasa hivi niko nje ya ofisi, nitatakiwa kupata muda wa kutosha, lakini nitaingia kwenye televisheni na kutoa nini ambacho tunatarajia kukifanya kwa sasa.
Shukrani sana.
Asante.